Kwa update kali hii ndo sehemu husika. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kazi yangu kubwa mimi ni kukusogezea wewe kila update kali ambayo inayotokea kutoka kila hengo ya dunia, na kama nilivyokujuza kwamba nipo Mwanza na kikubwa zaidi tupo kwa ajili ya kuweza kujua mawili matatu, na leo nipo na mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Mwanza nzima, anaitwa Jonas.
Francis Lufungulo.
Bana, mambo vipi?
Aisee, mambo poa.
Mzima kabisa, pole na majukumu.
Mzima kabisa. Asante, ndio majukumu yenyewe.
Kwa haraka haraka kwanza Jonas, naomba nifahamu kwa upande wako. Sasa hivi hali ya kisiasa inaonekana sio nzuri kwa upande wa wapinzani. Wanasema ya kwao kwanza, jambo la kwanza ambalo wanazungumza, yani kama wanahisi kwamba siasa inabakwa vile, wanasema kwamba vitu vingi ambavyo vimezuiwa, kimfano sasa hivi mikutano ya hadhara, aliyakuwa kwamba hiyo ni moja katika sehemu yao ya wao kujenga vyama vyao kwa ujumla. Wewe hili unalizungumziaje ukiwa kama ni mwanasiasa pia?
Labda tu mimi niseme wazi, siasa haijabakwa. Anachokifanya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, mimi nadhani yuko sawa tu. Sema nadhani wapinzani kidogo ajenda imeama, kama wanavyosema ajenda imeama. Rais wetu John Pombe Magufuli anasimamia haki na ni mtu anayependa maendeleo, lakini vile vile kutokana na mikakati yake ya kimaendeleo kama standard gauge, tumeona amenunua ndege hapa. Wapinzani ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinawapa sana neno la kusema. Walikuwa wakizungumzia sana kuhusu fisadi, sasa hivi hamna. Sasa wapinzani wamekosa cha kuzungumza, sasa wameamua kuzungumza mambo ambayo hayana tija, ninavyosema kwa ufupi. Kuhusu swala ya kusema kwamba demokrasia inafuatwa katika nchi yetu ya Mapinduzi, ya nadhani uchaguzi na kampeni ulishakwisha tangu 2015. Sasa ni muda wa kazi, kama rais wetu anavyosema hapa kazi. Kampeni tulizimaliza. Utaratibu upo Tanzania tu. Ushaona Marekani wanafanya siasa baada ya uchaguzi? Hapana. Ushaona Uingereza wanafanya siasa baada ya uchaguzi? Hapana. Na ndipo huko demokrasia inapotoka. Sasa iweje sisi huku tuanze kufanya harakati za mikutano wakati tulishamaliza uchaguzi? Huu ni wakati wa kazi.
Sasa tuje tuzungumzie kwa upande huu huu ambao watu wanasema kwamba siasa inabakwa. Wenyewe wanasema kwamba Mheshimiwa Rais amestopisha kwamba mikutano ya ziara ya siasa sasa hivi isifanyike mpaka 2020. Hali ya kuwa wao ndio sehemu yao, wenyewe wanasema kwamba ndio sehemu ya wao kujenga vyama vyao. Lakini wakati huo huo tunamuona Mheshimiwa Rais anaenda sehemu tofauti tofauti na anasimama pia kuzungumza na wananchi. Lakini wakati huo huo pia anachombeza chombeza kama mambo fulani hivi ya kisiasa. Je, hamuoni kama hamnawanyima pia haki wanasiasa wengine au wapinzani kwa ujumla?
Hapana. Rais kama rais, yeye ndio aliyechaguliwa na wananchi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na rais anatokea chama tawala CCM. Kwa hiyo kwa kifupi, CCM ndio chama dola, ndio chama kilichoshika dola kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa yeye kama rais anapozungumza au anapofanya maendeleo, inapotokea watu fulani wanampinga, lazima aweke sawa hadharani, watu watambue kwamba si hivi. Umeona? Kwamba si kweli kwamba siasa imebakwa au si kweli rais wetu kwamba ni dikteta. Hapana, lazima ajieleze, watu waelewe ni namna gani yeye sio dikteta, ni namna gani yeye anasimamia haki, ni namna gani yeye anapigania maendeleo ya Watanzania, haswa wale wa hali ya chini ambao ndio tuko wengi kwa Tanzania. CCM oye!
Labda tuzungumzie upande wa wanasiasa sasa hivi. Tumeona kwamba baadhi ya wapinzani wengi sasa hivi wanahama. Wenyewe wanasema wanaenda kumsupport Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Sasa wengi wanastaajabu na yani ili timbuli timbuli la kuhama, wengi wanazungumzia kwao pia. Wengine wanasema kwamba waheshimiwa, labda tuseme Chama cha Mapinduzi kinanunua watu ambao waliokuwa katika vyama vya upinzani na kuwarejesha pia katika vyama vyao kwa ajili ya kuwa ule upinzani. Sasa nataka nizungumze naye kwa sababu mimi najua kwamba ni kijana na kuona kwamba ni kijana ambaye pia mwenye nguvu. Sasa nataka nijue kwa upande wako ili unalionaje? Je, ni kweli mnanunua wapinzani ili wahamie kwa upande wenu ili 2020 kwamba nyinyi ndio mpate nafasi kubwa zaidi yani kuliko wapinzani?
Naomba niweke hili wazi, si kweli kwamba Chama cha Mapinduzi kinanunua wapinzani waje CCM. Hapana, ni kutokana na ajenda nzuri, mikakati mizuri ya rais wetu John Pombe Magufuli. Maendeleo yanaonekana wazi wazi kwa watu. Wapinzani wamekosa cha kuzungumza. Na kwa mfano tunaweza nikakupa mfano mzuri, Nyalandu alihama kutoka CCM akaenda Chadema. Ina maana Chadema walimnunua Nyalandu? Hapana, ni yeye mwenyewe tu kwa mtazamo wake. Ndivyo hivyo hivyo wapinzani kutoka Chadema Baada ya kuona kazi nzuri inayofanywa na Rais mpendwa John Pombe Joseph Magufuli ya kupingana na rushwa, kusimamia haki, kufanya mikakati ya kimaendeleo ambayo hapo mwanzoni haikuwepo, ndio imewashawishi viongozi wengi wa Chadema na vyama vingine pinzani kuvutiwa na harakati za Dr. John Pombe Joseph Magufuli mpaka imewapelekea wao kuhamia CCM, maana ajenda imehama.
Sasa unahisi kwao kurudi CCM ndo wanamsapoti Mheshimiwa Rais au kwamba wanaamua kwamba kwenda kule kwa sababu zao binafsi? Kwa sababu mimi binafsi au watu wengine wanaamini kwamba kwa kumsapoti Mheshimiwa Rais sio kutoka chama pinzani kwenda moja kwa moja CCM, lakini unaweza ukabakia kwenye upinzani ukawa unamsapoti rais, kwa sababu upinzani sio kupinga kila kitu. Sasa ndio maana watu wanaweka pia hoja kwamba inawezekana kwamba wananunuliwa watu kwenda upande wa pili. Tumeona kwa upande wa Mheshimiwa Mtulia ambaye alikuwa ni mbunge kupitia chama cha wananchi CUF, ambaye alikuwa upande wa CUF, lakini ameuvua ubunge wake na kila kitu ambacho alikuwa akimiliki kwa kile kipindi, ameamua kurudi CCM. Lakini cha kustaajabu zaidi, Mtulia amesimama tena kwa mara nyingine, ameteuliwa kuwa kama ni mbunge. Hili wewe unalizungumziaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wanaohama kutoka Chadema kuja CCM kuamua kujivua ubunge wao kumsapoti Dr. John Pombe Magufuli kwa kuhamia CCM, mimi naona wako sawa, kwa sababu wanapokuwa upinzani chama cha Chadema kuna baadhi ya vitu vinawabana, wanajihisi kwamba hawana haki kwenye vile vyama pinzani. Labda nikwambie tu kitu kimoja, CCM ni chama cha watu wote. Ukiwa CCM, ukiwa dini yoyote, ukiwa kabila lolote, ukiwa unafata haki na demokrasia kweli, CCM utasikilizwa. Ukija CCM utajihisi upo nyumbani. Na CCM ndio chama ambacho kimeikomboa Tanzania kutoka katika minyororo ya wakoloni. Hapo mwanzoni ilikuwa tano. Kwa hiyo hivyo basi, hawa wanaohama kuna haki fulani wanaikosa, wanadhani wakija CCM kumsapoti rais wakiwa CCM watakuwa mahali salama kutoa mawazo yao kwa uhuru bila kuhisi kwamba nikisema hivi nikirudi huku nitaminywa.
Sasa labda tuzungumzie kwa upande wa, umeshasema kwamba wakiwa upande wa upinzani inawezekana kwamba kuna baadhi ya vitu wakawa wanaminywa wasiwe na uhuru navyo kuvizungumza moja kwa moja. Tukija kwa upande wa CUF, upande wa Profesa Ibrahim Lipumba, tumeona wabunge wake ambao waliweza kuingia bungeni kwa mara nyingine tena, na tumewasikia pia wakiwa wanazungumza kwamba upinzani sio kupinga kila kitu, upinzani ni Mheshimiwa Rais labda anapofanya kitu kizuri mnapaswa kusema kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kitu kizuri na akakipongeza pia. Lakini tukija katika upande wa Mheshimiwa mbunge ambaye sasa hivi amejivua na amesimama pia tena kama ni mbunge mteule kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mtulia amejivua kutoka kule kule upande ambao yupo Profesa Ibrahim Lipumba na alikuwa anaonekana tayari amesharudi upande wa huku. Je, hii hauoni kwamba labda amekosea au labda ni matakwa yake au kuna kitu ambacho labda amekifuata yeye kama yeye?
Hapana, ujue bahati nzuri Tanzania yetu tunaongozwa na misingi ya demokrasia, haki za binadamu. Kila mtu ana haki, liberty, freedom to live as we wish. Kila mtu ana haki aishi atakavyo, ili mradi asivunje taratibu na sheria za nchi. Nchi yetu ni nchi huru, kila mtu lazima awe huru. Kwa hiyo hao wapinzani wanavyohama kuja CCM, nadhani kutokana na kwamba moja, nchi yetu ni huru, haijapinga na wala haijakataza mtu yoyote asihame kutoka chama kimoja kwenda chama kingine.
Okay. Tuzungumzie uchaguzi wa 2020 ambapo wengi wanasema kwamba inawezekana uchaguzi ukawa ni uchaguzi mgumu ambao haujawahi kutokea kwa upande wa wapinzani. Wewe ukiwa kama ni mmoja wa Chama cha Mapinduzi na kiongozi mkubwa pia, unauzungumziaje uchaguzi wa 2020 kuanzia sasa hivi ambapo tulipokuwepo kuelekea 2020?
Mimi nadhani uchaguzi wa 2020 utakuwa ni uchaguzi wa kihistoria na uchaguzi ambao haujawahi kutokea, maana na uhakika kwa huu upepo jinsi unavyokwenda, rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli anakwenda kushinda kwa kishindo kikubwa zaidi ya kura alizopata mwaka 2015. Maana mpaka sasa upepo jinsi unavyoelekea, wapinzani wamekuwa biskuti, hawana la kusema, ajenda imehama, wabunge ni wakwetu, wananchi ni wakwetu, wanafurahia kazi nzuri inayofanywa na Dr. John Pombe Magufuli. Labda tu nikwambie kitu ndugu mtangazaji, 2020 Rais Dr. John Pombe Magufuli atavunja rekodi ya kupata kura nyingi ambazo rais yoyote ambaye amewahi kupita hakuwahi kupata hapo mwanzo, kwa mambo anayoyafanya.
Okay, kwa update kali hapa ndo sehemu husika. Lakini mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Instagram najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma. Facebook pia najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma. Lakini usisahau pia kulike fan page yetu ambayo inajulikana kwa jina la Icon TV TZ. Nilikuwa na mwenyekiti wa UVCCM. Unamwona ni kijana kabisa. Mimi binafsi wakati naambiwa ndio mwenyekiti mwenyewe, wakati nawasiliana naye kiukweli sikuwa nikiamini. Hapa ndo nimeamini kwa sababu namuona ni kijana ambaye ana umri ambao ana uwezo wa kufanya kazi kwa muda mrefu kama Mwenyezi Mungu atampa pia pumzi yani. Kwa hiyo nataka ni mpe pia fursa kwa watu wengine ambao wanamwangalia sasa hivi, na imani kuna watu ambao wanatamani kufika kama wewe ambapo ulipofika sasa hivi. Nataka uambie chochote kile ambacho ulichonacho katika moyo wako.
Labda mimi nawaasa sana vijana wenzangu wapende kujituma, wajitolee. Uongozi ni kujitolea. Tusiangalie sana maslahi, tuwe na malengo na maono mazuri, tutafika mbali. Tuchape kazi, tuache kukaa vijiweni kama rais wetu mpendwa anavyosema hapa kazi, na mwenyekiti wa UVCCM taifa anasema tukutane kazini, na mimi nakwambia tukutane kazini, na kazi ni sasa.
Nipo Mwanza na bado naendelea na exclusive. Kwa hiyo hii nilikuwa ni exclusive na mwenyekiti wa UVCCM Mwanza nzima. Mimi naitwa Dani Kaboma, tukutane tena baadaye. Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.